Tofauti sisi Yanga tunavyowajua, kwa sababu Yanga wanaweza kawa wachache lakini walikuwa wakatili.
Lakini wakawa na madhara.
Angalia mechi Abuya, yeye nia yake sio kwenda kucheza mguu, nia yake kwenda kuchukua mpira. Yanga wakibaki wachache hawawezi kukuhukumu, hata wakiwa wengi hawawezi.
Hata wakiwa wengi vile vile.
Yaani sasa hivi Okwasi avuke mstari wa kati hata mara 8.
Akishavuka tu mstari wa kati bado uone
Pacome akipata mpira watu wanajificha, wanakaa nyuma ya mabeki.
wanakaa nyuma ya mpira, sio kutegemea tena dakika 90.
Sasa wakitegemea dakika 90 Kongo wanakufa tena.
Sana sasa hivi yani umeliona
Sana sana toka Gamondi aondoke, sio Max yule si tunayemjua.
sio Max yule mwenye
Ukimwangalia hata Pacome alikuwa anashuka chini kabisa. Na hata akipata mpira nani ana VAR ipo, tunaambiwa 2025.
Na Vieira ipo, refa aendi.
Ndio Afrika vifanyike vikao viwili au vitatu atafuzu kwenye ile kundi.
Refa aendi. Au vitatu. Na inawezekana vizuri tu, kwa sababu mpaka sasa zimefika mechi mbili kwa Young African ambazo hajapata goli hata moja, lakini vile vile hajapata pointi hata moja kati ya mechi zote mbili.
Na inawezekana. Inawezekana.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni nyumbani dhidi ya Al Hilal, alifungwa 2-0, lakini vile vile mechi ya jana dhidi ya MC Alger vile vile anaondoka na kipigo cha 2-0. Mpaka sasa hivi Young African ndo mtu ambaye yuko chini ya kundi bila pointi moja wala goli hata moja, akiwa anadaiwa magoli 4. Nimekuja kukutana na Miraji mara moja kwenye ule mwendelezo wa stori zetu za touchline, vile vichwa vya habari vikubwa ambavyo vinashika ulimwengu wa kisoka nchini Tanzania, huku tukipewa nguvu kubwa na MJ Insurance Company, ambao hawa ndo wababe mabingwa na wataalamu wa kukupa bima kutoka nchini Tanzania, ambao wanakupa bima za vifurushi tofauti tofauti kulingana na changamoto zako, wakiwa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi. Usisahau ya kwamba wana bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi, na mwisho wa siku unaipata bima kwa ajili ya biashara ambayo pia inapatikana MJ Insurance. Hawa wanapatikana makao makuu yao Victoria Place, barabara Bagamoyo pale floor namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code hii pekee unaweza kaskani, wakati mimi na Miraji tunakupa stori za kimpira, wewe ukaskani kuendelea kukata bima yako mtandaoni. Na vile vile mawakala wao MJ Insurance wanapatikana Tanzania nzima. Kazi yao kubwa ni kufanya kazi masaa 24 kukupa bima muda ambao unauhitaji wewe, bila kusahau ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauge Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa kibabe, muonekano wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Mara moja Che Guevara Benchika, Umoja wa Taifa, Umoja wa Mataifa UNO, kwema.
Oyo. Kama kaa na makochari, kama kawa rekodi.
Ili ganda la chungwa wanaita ganda la chungwa.
Mambo ya Kauga haya.
Mambo ya Kauga Kanzu Classic yao.
Mambo ya Kauga, mambo ya Kauga. Mambo ya Kauga. Yeah.
Miraji, bila kuchelewesha muda, watu wanahitaji kusikia kwamba jana Young Africa ni mchezo wa pili kimataifa.
Ndio.
Alifeli wapi mpaka kupitia kuruhusu kuacha pointi 3 ugenini dhidi ya MC Alger, lakini vile vile ni mchezo wa pili hana pointi hata moja wala goli moja. Ilikuwaje?
Ndio mchezo wa mpira Chagamba.
Ndio mchezo wa mpira
Mchezo wa mpira. Ukisikia mchezo wa mpira una matokeo magumu, matokeo ya kikatili, ndio kama haya.
ya kikatili
Njia unaopita, matokeo unaopata, ndio tafsiri yake. Ndio unabaki pale pale, mchezo wa mpira.
wa mpira
Mchezo jana ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Mchezo ulikuwa kimbinu, Yanga alikuwa anataka matokeo, Alger alikuwa anataka matokeo. Ukiangalia hata kikosi alichokipanga Yanga, unaona kabisa nini Yanga walikuwa wanahitaji wanataka matokeo, na hata ukiangalia kikosi walichopanga Alger, unaona nini umeona walikuwa wanakihitaji.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Kwa sababu unavyoanza na washambuliaji wawili, maana yake Stephane Aziz Ki na Musonda, kati unaweka midfield mbili, nyuma unaweka mabeki wanne, unaweka winga mbili, unaona kabisa kama unahitaji kushambulia na kuzuia.
Ndio.
Ushanielewa? Manake kama angeua striker mmoja au angeua mastrika wote, angeweka labda viungo watatu au wanne, tungejua kabisa kama Yanga anahitaji pointi moja
Viungo peke yake, ndio, ndio. Ama kushinda.
au kushinda, lakini lengo lake pointi moja zaidi, kushinda iwe mbadala. Sijui unanielewa Chagamba. Mchezo kwa hiyo ulikuwa mzuri, ila kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa na spidi kwa upande wa Yanga, hata kwa upande wa Alger.
Ndio.
Umeona mistake ilikuwa mingi sana, yani makosa yalikuwa mengi sana.
Ndio.
Kwa Alger alikuwa makosa mengi, kwa Yanga makosa yalikuwa mengi, lakini wote walishindwa kuyatumia. Na wote kuja kuangalia bwana Chagamba walikuwa wanacheza nyuma ya mpira. Manake namaanisha vipi? Yaani unakuta Yanga pasi Kwa wale watu wao wa mbele hazifiki, maana yake zinaanza kufika kwa maadui. Umeona Alja kwa watu wao wa mbele pasi hazifiki, zinaanza kufika kwa viungo wa Yanga na mabeki wa Yanga.
Hazifiki.
Kwa hiyo maana yake walikuwa wanacheza wote nyuma ya mpira. Faulo za karibu, upigaji ulikuwa sio mzuri kwa Yanga mpaka kwa Alja.
Kwa Yanga mpaka kwa Alja vile vile.
Ukiangalia hata faulo za mbali, ukiangalia kona, umeona hata ukija kuangalia katika upande wa midfield kipindi cha kwanza ubunifu ulikuwa mchache sana.
Hakuna.
Ukimwangalia Abuya, umeona akitoka chini akisogea juu, hakuna zile pasi ambazo sisi tunazoziona tukasema hizi pasi za kikatili, tumlaumu Musonda au tumlaumu Stephane Aziz Ki. Umeona hata ukiangalia kina Maziani, hakuna zile pasi unazopiga za kikatili. Ushanelewa tu au mastreka labda waja, hakuna iko kitu. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mpira ulikuwa slow sana, afu ulikuwa mpira hauna ubunifu. Lakini ile mechi ukija kuiangalia unaona kabisa hii mechi ni mzuri kwenye kipindi cha pili. Kwa sababu Alja alikuwa anamsoma sana Yanga na Yanga alikuwa anamsoma Alja.
Ndio.
Ndio maana walikuwa wanacheza kwa kuheshimiana sana kipindi cha kwanza.
Huyu anakuja mpaka golini na huyu anarudi mpaka golini.
Ubunifu ulikuwa hakuna.
Ndio.
Angalia kipindi cha pili walivyorudi. Yanga walichangamka, Alja alichangamka.
Kasi ikaongezeka.
Ya, umeona? Na hata Alja ukiangalia goli la kwanza Chagamba ukija kuliangalia vizuri, ule mpira ulipigwa mbali sana.
Mbali.
Yani ile faulo yake ukiicheki sio kama ile faulo ambayo walipata kipindi cha kwanza ilimgonga sijui Max Nzengeli na hisi.
Ilipigwa katikati ya ukuta ule.
Ilikuwa karibu, lakini ile faulo ilozaa goli la kwanza mtu akauparaza ile kichwa, Ibrahim Bacca alichelewa kufika eneo la tukio.
Ilipigwa kwa mbali.
Ule faulo ulikuwa mbali sana, ile mpira unauona kabisa unakuja unaelekea wapi. Kwa hiyo walifanya utulivu kwenye mipira mbali na mipira ya karibu. Ushanelewa? Ukimwangalia Kennedy Musonda alikuwa na msaada sana na timu, lakini Chagamba hakupewa yale mahitaji yake. Kennedy Musonda tumpe lawama kama tunazompaga Dube.
Mimi nimeona kama Kennedy Musonda baadaye ya kuwa anasimama kama striker, kuna muda ilikuwa inabidi sasa yeye ndo ashuke sasa kuja kuchukua.
Sio Kennedy Musonda tu, ukimwangalia hata Pacome. Pacome alikuwa anashuka chini kabisa. Na hata akipata mpira nani anampa? Hataki kupiga back pass, pass ya nyuma tunasogea mbele. Nani yupo karibu? Watu wote washaondoka kwenye maeneo. Inabidi Pacome ajaribu kuwachukua watu watatu wanne. Inashindikana, akimchukua mmoja wa pili, unawajua Waarabu.
Watatu wanachukua mpira.
Watatu anachukua mpira au anacheza faulo. Tukabe wote. Kwa hiyo ukija kuangalia Yanga mbele walikopo sio wengi sana, lakini tofauti sisi Yanga tunavyowajua, kwa sababu Yanga wanaweza kawa wachache lakini walikuwa wakatili.
Lakini wakawa na madhara.
Angalia mechi waliocheza Benjamin Mkapa na National Ahli.
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja alikuwa anaenda kupata matokeo. Angalia mechi kubwa mona ya dabi, wachache wae wanakuhukumu.
Ndio. Hata walikuwa wanakuja watatu wawili.
Angalia mechi na Azam, angalia mechi na Belouizdad, Yanga anashinda goli 4.
Ndio, ndio. Yaani watu watatu wawili.
Angalia goli la kwanza anashinda Mudathiri. Haya, watu wachache wanakuhukumu. Ilikuwa kwenye ligi mpaka mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kitu alichokionyesha jana Yanga kwangu mimi kimenishangaza. Mbona Yanga mbele hawapo hiyo wachache kama tunavyozungumzia sisi, lakini ni wachache. Maana yake mbele Yanga unakuta watu wanne mpaka watano. Lakini unamkuta Pacome akipata mpira watu wanajificha, wanakaa nyuma ya mabeki.
Wanakaa nyuma ya mpira.
Sasa unapokaa nyuma ya mabeki kwa mpira wa kisasa, Chagamba, huo ni mtihani.
Mimi nakupaje mpira? Kuifungua timu unakuwa mtihani.
Yaani yule beki unamrahisishia mipango yake, yani ya kukaba.
Kakaa katikati hapa, wewe unachukuaje pasi?
Anakaa katikati inakuaje? Umeona inakopo ni ngumu sana ule mpira kupita. Kwa hiyo kipindi cha pili Yanga wakawa wanajaribu kuforce, umeona, kupitia Pacome, kupitia Chama, aifungue timu.
Miraji, kabla tujaenda huko kwa Chama na Pacome kuifungua timu, kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba kikosi, yani kikosi kilichoanza jana hakikuwa na madhaifu yoyote ambayo alisababisha jana Yanga kupoteza mchezo, si ndio? Hakuna.
Hakuna, kwa sababu Chagamba ukiangalia Khalid Aucho sasa hivi mgonjwa, si ndio?
Ndio.
Ukimwangalia Abuya ndo mtu ambaye kuna mechi za karibuni hapa kaonesha kitu kikubwa sana.
Dickson Job pia. Na hata ya jana Miraji ukijaribu kuangalia ni kama tu alizidiwa na majukumu.
Jana alizidiwa na majukumu kama nilivyokuambia. Wachezaji wengi wa mbele walikuwa wanakaa nyuma ya mpira, nyuma ya mabeki. Duke Abuye
Kwa hata yeye mwenyewe akichukua mpira hana wa kumpa.
sio ile midfield ambayo kama Pacome unavyomuona au unavyomuona kama Chama, ni mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenye kukaba na kuanzisha mashambulizi, maana yake kumpa mpira Pacome, kumpa mpira Aziz Ki, kumpa mpira Chama.
Kwamba atatoka.
Sio mtu wa kusogea kwenye gap kubwa sana, aidha kwa kupiga chenga au kwa spidi ya kukimbia peke yake. Lakini majukumu mawili anaweza kuyafanya, Kwenye kukaba na kuanzisha mashambulizi. Umeona tofauti na Khalid Aucho. Khalid Aucho mashambulizi yake unamuona, yaani unaweza ukamwona sikimbie na mpira, lakini mpira ndio ukakimbia.
Lakini pasi yake moja tu, pasi yake moja ile.
Mpira ndio ukakimbia kwenye maeneo. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna tofauti sana. Sio, unanielewa bwana Chagamba? Kwa hiyo kwa Abuya alistahili kucheza jana, na hata ukiangalia namba zake bado zinambeba.
Mimi sikuona shida ya Abuya, lakini Miraji, kuna kipindi Duke Abuya huyu huyu aliingia na winga ya Alja kwenye boksi.
Ndio. Ndio.
Wakati wanaingia naye kwenye boksi, kuna kama faulo fulani ikatokea, watu wakaanza kupiga kelele kwamba ile ni penalty, yani Alja wote wakapiga kelele kama ni penalty. Na huku kwetu kukaanza kuzungumzia kwamba ile ilistahili kuwa penalty. Miraji, mimi nilikuwa naangalia ule mpira na kwenye marudio umeonekana vizuri kabisa. Wewe umeona ilistahili kuwa penalty ile?
Chagamba, ule mpira refa angeenda kwenye VAR angeweka penalti.
Angeweka penalty.
Ila kutokana na ile movie jinsi ilivyo, hata kama wewe hauwezi kuweka penalti. Kwa sababu unajua Abuya yeye nia yake sio kwenda kucheza mguu, nia yake kwenda kuchukua mpira. Na ule mguu ulivyofika maeneo ya tukio, Abuya ule mguu kama ulisimamisha, yule Mwarabu ule mpira yani ule mguu ndo akaufuata.
Yeye alifuata mguu wa Abuya.
Alikuwa maziani yule. Ndo alifuata mguu wa Abuya. Lakini mpira ulikopotea ushapita. Sasa kwa marefa wa kisasa wakienda kwenye VAR wanatafsiri wewe umemzuia mtu asipite kwenye njia yake.
Wakati yeye ndo kaja kukukwaa wewe.
Lakini ukija kuangalia wewe ndo kwenda kaja kwa kukwaa. Kwa hiyo refa alikuwa ipo sawa. Lakini kama angeenda kutumia yale madude yetu ya sasa hivi, chuma ilikuwa inaekwa.
Miraji, turudi upande mwingine. Maxi ana mabadiliko sana sasa hivi. Yaani umeliona?
Sana sana toka Gamondi aondoke. Toka Gamondi aondoke, sio Max yule si tunayemjua.
Sio Max yule mwenye msaada wa maeneo mengi.
Sijui tafsiri yake, labda Khalid Aucho hayupo kwa sababu ashazoea kucheza pale pacha.
Labda
Max anachukua mali kutoka Khalid Aucho, anasogea.
huku anaamini huku nyuma kuko salama.
Anakuja kumsaidia majukumu Khalid Aucho. La sijaelewa kwa sababu pale kaondoka mtu mmoja, Mudathiri ni yule yule. Umeona, ingawa yupo chini sana sasa hivi. Sio yule Mudathiri ambaye tunamjua sisi wa msimu ulioisha na msimu tena ulioisha. Msimu huu Mudathiri namba zake zilianza vizuri, lakini hapa kati zipo chini sana.
Zimesimama.
Sana sana, zimesimama sana sana sana. Na hata ukimwangalia Max toka aondoke Gamondi, ushanaelewa spidi.
Ana mabadiliko makubwa sana.
Na hata ukimwangalia usoni ni mchezaji ambaye
Unamuona kuna kitu kama kinazungumza hivi.
kama kuna kitu kinazungumza kwenye kichwa chake na mwenye macho yake. Kwa hiyo bwana Chagamba, wachezaji wengi wa Yanga ukiwaangalia kwa sasa hivi, yani wanahitaji kukubali hali halisi waliokuwa nayo sasa. Kama jamani, kweli sisi sasa hivi tunapita kwenye njia ngumu, lakini tukikubali zaidi, umeona, kwa hiki kitu ambacho tunachokipitia kama da, huu msimu sio wetu, basi tutakuwa hata sisi wenyewe vile vile tupo chini, ipo chini, ipo chini.
Akili itatulia.
Lakini wakikubali tunapita kwenye njia ngumu, lakini lazima tupambane. Ushanelewa, kuna kitu fulani watakiongeza na kuna namba fulani wataongeza.
Miraji, kuna namna ukiangalia Young African kwa sasa hivi ni kama ule ubora wao hawajaamini kama umeondoka.
Ndio.
Yaani wanaamini bado wako bora vile vile kama ambavyo wewe kila siku huwa unaniambia.
Ndio.
Lakini mimi naona kama kweli ubora umeshuka, isipokuwa bado hawajakubali kama wao umeshuka.
Chagamba, unakumbuka alivyoondoka Gamondi, umeona alivyoingia bwana Lamso. Nilikwambia kuna vitu viwili hapa vinaweza vikatokea. Umeona, timu ikaongeza morali au timu ikashusha morali. Maana yake timu inaweza kashusha morali kwenye mifumo ya kocha kama wachezaji hawajaingia.
Hawaingii.
Umeona, na timu inaweza kaongeza morali kwa kila ina mchezaji kujiona mimi nimesajiliwa upya na kocha mpya naweza nikapata nafasi. Umeona? Sasa ukija kuangalia timu ya Yanga toka Lamso aingie, ingawa Gamondi hakuwa na matukio mazuri katika upande wa nidhamu. Manake wachezaji wengi walikuwa wanashuka kiwango kutokana na nidhamu ya Gamondi.
Nidhamu ya nje ya uwanja
Sio matokeo ya nje ya uwanja. Ushanielewa? Mifumo ya Lamso bado wachezaji wa Yanga inawasumbua kichwani.
itakuwa bado inawasumbua
Kwanza timu kwanza haina spidi. Pili, sasa hivi Yanga wakibaki wachache hawawezi kukuhukumu.
hata wakiwa wengi vile vile.
Hata wakiwa wengi hawawezi kukuhukumu. Wakati Yanga akiwa wengi ni hatari, wakiwa wachache hatari, wakiwa hawana mpira hatari, wakiwa wanao mpira hatari.
Ile kasi ya
Wakiwa hawana mpira yaani hauwezi ukapiga pasi 4 5 Yanga wasichukue mpira wao.
sawa sawa. Jana
Na hata kama wao hawahitaji wasichukue mpira, basi unapiga hizo pasi golini kwako, na wala wao hawahitaji hayo matokeo, washalizika na matokeo yao.
Kwako huko. Wewe endelea. Build up ya Yanga ilikuwa inaanzia kwenye mabeki wa nyuma.
Yeah.
Sasa hivi build up ya Yanga inatakiwa kuanzia kwa either mawinga ama kiungo mshambuliaji. Huenda hili nao pia limeanza kuwa ni shida sasa, kwamba ni mfumo ambao hajauzoea. Kwa sababu gani?
Ukiangalia Chagamba, ni kweli ukimwangalia mwangalia taa ya Ukwasi.
Yanga yote ilikuwa inashambulia.
Sio yule tuulize sisi. Sio yule ya Ukwasi tuulize sisi. Sio yule.
Ambaye akishavuka tu mstari wa kati.
Sio yule. Yaani sasa hivi ya Ukwasi avuke mstari wa kati hata mara 8.
Akishavuka tu mstari wa kati bado uone kinachofanyika mbele.
Bado sio kile kitu ambacho alichokionesha mpaka nikamwambia Chagamba tuulize sisi. Hana ubora ule kwa msimu huu. Umeona, ukiangalia na hapa kati alikuwa sana na majeraha.
Majeraha yale.
Kila akijitafuta akirudi majeraha. Kila akijitafuta akirudi majeraha. Shadrack Kiboka, umeona alianza na kitu kikubwa sana.
Sana sana akaimbwa, tumemwimba.
Kaona kabisa atakuwa na mwendelezo mzuri, lakini kakaa chini. Na ukaaji wake chini unaona kabisa ni mchezaji ambaye akikaa chini anaweza akakosa mechi 6 mpaka 7. Kwa hiyo maana yake ishakuwa shida.
Miraji tuna
Mwangalie Kibabage. Kibabage kipindi ambacho anahitaji kujifunza anapita kwenye njia ngumu, kwa sababu anamkuta vile vile
mtu wa kukaa mbele
yani wale watu ambao wa kuiboost timu ye na yeye apate morali, anakuta wote wamekaa nje na wote wamekata upepo, wanaoanza mpaka wanaoingia.
wamekaa nje.
Unatarajia Kibabage anakupa nini? Cha ni mtihani sana.
Mtihani hapo.
Unajua Chagamba, hawa wachezaji ambao wanaochipukia, umeona, huwa wanakuwa na ubora sana timu ikiwa kwenye kiwango, na kuna baadhi ya wachezaji wakiwa na kwenye kiwango nao wanapata utulivu.
Miraji
Lakini ukiwachomeka kwenye michezo kama hii na wale watu wenye uzoefu wapo chini, oya, kukuofa kitu ambacho unachokihitaji wewe ni mtihani sana.
Na yeye ndo anategemewa, ni mtihani. Miraji, tunarudi sasa kwenye swali langu la mwisho. Young African amepoteza mchezo wa pili, anabakiza michezo minne, miwili ya nyumbani, miwili ya ugenini.
Ndio. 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 Ndio.
Kitu ambacho natamani kukisikia kutoka kwako, nafasi ya Young African kuja kufuzu kuelekea hatua ya robo finali bado ipo?
Nafasi bado ipo, bado ipo, lakini hii nafasi imekaa kimtihani na imekaa kwenye kimtego.
Kimtihani kwenye mtego.
Imekaa kimtihani na kwenye mtego vile vile. Yaani mtihani kwa michezo minne. Maanake Yanga anahitaji kupata pointi 10. At least anaweza akawa mtu wa pili.
Ndio.
Umeona? Kwa staili ya kundi jinsi linavyoelekea. Ushanisoma kimtego, Yanga wasitegemee tena dakika 90.
Wasitegemee dakika 90.
Wasitegemee tena dakika 90. Dakika 90 sasa hivi tayari zishawashinda.
Miraji, Yanga wasitegemee dakika 90.
Huo ndio mtego sasa.
Dakika 90 zimeisha. Kwa nini yani?
Utanielewa. Yaani utulize akili ndio nielewe. Kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, Yanga dakika 90, umeona muda wao ushaisha kwa dakika 90.
Yanga Zisipewe kipaumbele.
Zisipewe tena kipaumbele wakitaka kufuzu kwenye ili kundi. Na kurudisha nyuma kidogo ndio unaweza kidogo kanielewa.
Ndio.
Msimu wa mwaka juzi, acha uloisha wa mwaka juzi, tulikuwa kundi moja na Vipers, Raja Casablanca, ushansoma na Horoya.
Na Horoya. Ndio.
Mchezo wa kwanza tukafungwa, mchezo wa pili tukafungwa.
Ndio.
Ikabaki michezo hii.
Minne.
Sisi kwetu pale dakika 90 ziliisha.
Pale mlimaliza dakika 90.
Tulimaliza dakika 90. Tunahitaji kufuzu. Sisi pale dakika 90 tulimaliza. Vilifanyika vikao viwili mpaka vitatu. Sisi tulifuzu. Unanielewa hapo? Ushanielewa eh?
Yaani hapa sasa ndo akili imerudi sasa.
Imerudi.
Hapa akili imerudi.
Nashukuru kwa kurudi akili Chagamba.
Hivi na mimi nifungue au inakuwaje? Yaani kumbe nimeshaelewa.
Familia, unajua uzuri wa familia Finest.
Mimi
Mimi nachokubali mimi, umeona, wanaelewa.
wanaelewa.
Mimi ndio maana nimekutolea na mfano hai.
Mimi nimeelewa.
Sisi tumekwenda mechi ya kwanza na sisi tulicheza na Horoya.
Na Horoya 1-0.
Tukafa 1-0.
Hapa 3-0 dhidi ya Raja.
Tukaja hapa na Raja tukala goli 3.
Mkaenda kwa Vipers
Pale si dakika 90 pale ziliisha.
na kila mmoja akakata tamaa.
Ziliisha. Tukaonyoshana vidole, vikafanyika vikao viwili mpaka vitatu.
Peke yake.
Na kuna baadhi ya watu waliitwa sasa walichomolewa.
Hapa nimeshaanza kukupata.
Sijui unanielewa?
Nimeshaanza kukupata. Yaani ziliisha.
Pale dakika 90 zili si tunahitaji kufuzu.
Ziliisha. Miraji hapa nimekuelewa. Kwa sababu kilichokuja zimeisha.
Kwa hiyo sasa Yanga dakika zao 90 zishaisha kwenye michezo hii, wakihitaji kufuzu kwenye ili kundi vinatakika vifanyike vikao viwili au vitatu, watafuzu kwenye ili kundi.
Miwili. Zisitegemewe tena 90 au vitatu. Na inawezekana vizuri tu kwa sababu
Na inawezekana. Inawezekana, inawezekana kwenye mchezo wa mpira.
huyu anayekuja huyu.
Kwani sisi tulikufa na nani kwenye lile kundi?
Huyu anayekuja huyu.
Sisi tulikufa na Horoya na Vipers.
Vipers,
Tukapiga Uganda, Tukawa tuna ngapi?
Mkapiga na nyumbani. 6.
Tukawa 6. Alafu bahati nzuri kipindi tuna 6, Oroya akanakuja Benjamin Mkapa.
Kumalizana naye.
Akafa chuma ngapi Oroya?
Chuma 6.
Baada ya Oroya tulikwenda Warabuni tukafanya nini?
Mkashikiliana na mtu mkafa.
Tukafa. Warabuni tulikufa 2-1. Kama sio 2-1 kwa sababu alitufunga tukachomoa, au 3-1 na hisi.
3-1, 3-1, 3-1.
2-1 au 3-1. Lakini sisi tulipata goli na goli lenyewe tulilopata sisi tulichomoa, walitufunga tukachomoa. Goli alifunga Baleke. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tukafuzu kwa pointi ngapi? 9.
Si kama kuna watu wameelewa au kuna haja nini tafasiri.
Ushanielewa? Lakini sisi katika kufuzu, sisi dakika 90 tuliziacha kitambo. Kama dakika 90 sisi zimekwisha.
Zimekwisha. Sasa hivi ni kuna haja ya vikao.
Sasa hivi vikao vitatu. Na kweli vikao vitatu, kila kikao kimoja kikaleta pointi 3. Kwa hiyo Yanga wanastahili sasa kufanya vikao.
Sio kutegemea tena dakika 90.
Wakitegemea dakika 90 Kongo wanakufa tena. Nisikilize, wakitegemea dakika 90 boli litembee, Kongo wanakufa tena.
Ndio. Wakitegemea dakika 90.
Nakwambia kweli Chagamba.
Na hii sasa Miraji, mimi naanza kuelewa kwamba sasa hivi sasa sio, yani sasa hivi sio kuitegemea squad pia. Kama inabidi kuna watu.
Chagamba, maana yake unapozungumza dakika 90 unajua ni ndo squad hiyo.
Ndo squad hiyo.
Maana yake tunahitaji wachezaji 11.
Ndio.
Sasa wale sasa hivi wasitegemewe.
Sasa na sasa hivi na wenyewe wamenyosha mikono bwana, na sisi tunawasikilizeni.
Wale wasitegemewe. Kwa sababu hivyo vikao vinavyofanyika wachezaji ujue wapo.
Ndio.
Umeona? Wachezaji washirikishwe kwenye vikao nao wawepo. Yanga watafuzu. Lakini hivyo vikao kama wachezaji hawajashirikishwa, Bwana Lamso na squad yake, Kongo anakufa tena.
Sijui kama kuna mtu ameelewa kodi hiyo. Ni tafasiri au niache hivyo hivyo. Kwa Miraji, kumbe nafasi bado ipo.
Nafasi ipo, mimi nimekutolea mfano tena.
Tena kubwa. Tena kwa sababu Miraji.
Afadhali Yanga, umeona eh? Hata kwenye ligi ladha bado wanayo.
Bado kabisa.
Umeona eh? Ladha bado wanayo kwa sababu ukiangalia sisi na Yanga tumepishana pointi 1.
Wanayo. Pointi 1.
Na Azam manake wastani pointi 4, lakini Azam ana michezo mingi.
Michezo mingi.
Si ndio? Ladha bado wanao. Sisi tulipoteza ladha.
Miraji.
Yaani tulipoteza ladha kwenye ligi, tulipoteza ladha kwenye Champions League.
Klabu bingwa. Miraji.
Hii tukasemaje jamani? Hii itakuwa aibu. Bora tukafie robo finali. Twende kwenye maisha yetu kwa sababu sisi maisha yetu Champions League, robo finali sisi ndio maisha yetu. Kutoka pale kwenda kutafuta maisha mapya kwa kipindi hiki kwetu sisi ndio mtihani. Twendeni kwenye maisha yetu. Chagamba tuliziacha dakika 90. Tuliziacha dakika 90.
Dakika 90. Yaani kuna watu sijui kama wanaelewa. Sio kwamba yani Yanga wasicheze.
Tukafuzu.
Yaani sio kwamba Yanga wasiende kucheza dakika 90, ila zile 90 zisipewe kipaumbele.
Wewe unakumbuka Uganda goli alifunga nani?
Inonga.
Utaelewa tu.
Refa kila akiambiwa hivyo wewe.
Wa Gamba. Hii Afrika. Hii ni Afrika.
Afrika.
Hii ni Afrika.
Afuna na imezimwa.
VAR imekuja na imezimwa.
Dakika 57.
VAR ipo kuiwasha hakuna.
Na VAR ipo, refa aendi.
VAR ipo tunaambiwa 2025. Hii ndo Afrika hiyo.
Refa aendi. Refa aendi.
Hii ndo Afrika.
Refa VAR aendi.
Sasa tumia dakika 90.
Mimi ngoja niwape kodi.
Baba.
Mimi ngoja niwape kodi.
Usiwape.
Mimi nawapa.
Usiwape.
Miraji, acha niwape. Na kwa mfano nawapa kwa mfano.
Acha.
Kinachotaka kufanyika ni kile alichokifanya Mamelodi dhidi ya Yanga.
Ndio umefungua kabisa.
Ndio kilichobaki.
Nakwambiaje? Yanga waache kutumia dakika 90.
Kwa sababu kwa sasa hivi kwa mfano ukiangalia wale Alger wale, kama Yanga angekuwa fit, wale walikuwa washindi hata mechi ya jana. Nilivyowaona wale.
Chagamba, nisikilize. Nisikilize kwa makini na familia inisikilize kwa makini. Yanga wakihitaji kufuzu kwenye lile kundi, wanahitaji kufanya vikao.
Nafasi iko wazi. Hicho ndio kimebaki. Hicho ndio kilicho.
Hivyo vikao wachezaji na viongozi wao, na kuna watu kama wapo mbali wavutwe.
Jamani njooni hapa.
Yanga ndo watafuzu.
Mbona mko mbali na timu?
Yanga ndo watafuzu. Lakini Yanga kama vikao watafanya, benchi la ufundi na wachezaji, kutegemea dakika 90, Yanga Kongo anakufa tena.
Miraji, umemwona jana Azam jana?
Azam nimeona, nimemwona Kapteni Fantastic Sospeter Bajana.
Bwana. Bwana Sospeter BJ.
Karudi kwenye ubora wake. Unajua Chagamba, mi kuna kitu kimoja nakirudia na nitaendelea kukirudia. Ligi ya msimu ni ngumu sana.
Nakuelewa.
Ligi ya msimu ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Ogopa sana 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 Watu wanatengeneza timu alafu hawana kamdomo.
Wanatengeneza timu alafu hawana kamdomo.
Alafu hawana Kamdomo. Baba, halafu hawana cha kupoteza. Azam wanaongoza ligi.
Na wako serious na CRDB.
Wale watu ambao sisi tuliwahitaji walipata majeraha, sasa hivi wanarudi. Unatarajia Azam anaenda kuwa na squad ya kiasi gani? Eh? Azam ushaona anapiga kamdomo?
Hapana.
Kama sisi wanakimbiza mwizi kimya kimya.
Hapana.
Chagamba, mimi namwomba Mwenyezi Mungu atujalie wana Simba tukashangilie mwisho.
Huku mwanzoni huku.
Huku mwanzo acha sisi tutukanwe, tuzomewe, tufanye nini?
Unaweza kujitafuna huku.
Risiti sisi turudie. Naomba mwisho tukashangilie. Ligi ya msimu huu ngumu.
Miraji.
Watu wanamuona Yanga tu, wanamuona Simba tu. Oya. Chagamba, wakina Sospita washarudi. Jana umeona Azam wana watu mpaka kutoka B wanacheza, unaona kabisa.
Mbona kama timu ile ile?
Chagamba, mbona timu kama ile ile?
Mbona kama first 11?
Mbona udogo Daudi kama Faisali? Azam inafanya vizuri, watu wanamsahau Sopu.
Kama yupo.
Na Sopu anakaribia kurudi. Unatarajia nini? Chagamba, Azam wanatengeneza timu, manake walishaondosha kocha. Kaja bwana Chidi. Chidi anaitengeneza timu. Timu inatengenezwa huku hata anabadilisha spare tire gari kwa kwenye speed, manake wanachukua pointi tatu tatu. Haina kusimama hiyo. Wanachukua pointi tatu tatu. Watu tulikuwa tunahitaji Yanga anafungwa na nani? Simba kapiga, sio Singida kapiga.
Yaani kila anayesogea.
Anafungwa na nani? Yanga kaenda kufungwa na Azam na kaenda kuoneshwa wapi panapovuja. Tabora akaja akapita pale pale. Ushanelewa? Gamondi nje kwa sababu ya Azam na maneno kibao, Azam katukanwa, sio uwanja wake umefanya nini? Umeona Azam kajibu?
Hawajazungumza.
Aya, hawana kamdomo, wao wana kamguu. Kuna kamdomo na kamguu. Azam yeye ana kamguu, hataki kamdomo.
Bwana, hataki kamdomo.
Sasa sisi tulete kikamdomo. Mimi jirani tu pale, kipikwa biliani mimi nasogea. Si nimealikwa?
Bwana, nikukumbusha kwamba nilikuwa na Miraji mara moja kwenye stori zetu za mwendelezo wa Touchline ambayo inapatikana Finest ya Online peke yake, ambapo huwa tunazungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimekamata ulimwengu wa kisoka nchini Tanzania ama nje ya Tanzania. Kikubwa ni kwamba hicho kichwa kiwe ni kikubwa tu cha habari na kinasumbua sana hapa mjini. Na kumbuka ya kwamba tulikuwa tukizungumzia mechi ya Young African dhidi ya Alger ambayo matokeo yamekuwa ni 2-0, Young African amepoteza, ila yale magoli wala hata wakusema kwamba wangekuwa wanakimbizana hivi wasingeshinda hata siku tatu.
Chagamba, sisi tunavyofungwa na FC Vita magoli yote yalifanana. Hiyo ndio kacha Champions League. Sisi tunapigwa goli 5. Mpira kutenga, counter attack, mipira kutenga faulo, maana yake nazungumzia kona mpaka faulo za karibu. Chuma 5 yote na walituachia mpira tumiliki.
Bwana, mimi nikukumbushe tu kwa urahisi zaidi ni kwamba nafasi ya Young African kufuzu kwenda robo finali kwetu sisi kama Finest bado tunaiona ipo tena kubwa, mechi nne.
Ipo.
Mechi nne ipo kabisa.
Afanye vikao tu.
Kikubwa ndio hicho kuzungumza Miraji. Hutaki kuamini sawa, unataka kuamini sawa vile vile. Sisi hatukuzuii, kila mmoja akae na mtazamo wake, lakini ukumbuke ya kwamba tuko tunawezeshwa na MJN Insurance Company ambao hawa ndio wababe mabingwa na wataalamu wa kupa bima kutoka hapa nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN, bila kusahau bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MJN ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Pia na kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na kukata bima yako mtandaoni. Na mawakala wa MJN ambao wanapatikana Tanzania nzima wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Usisahau ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa ni wababe mabingwa wa kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume ambao wao makao makuu yao wanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile wanapatikana Dodoma Masjidi Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Ukumbuke leo hii mnyama anacheza na Constantine ambaye ndo anaongoza ligi. Yule wa jana yuko nafasi ya pili, lakini huyu anayecheza leo yuko nafasi ya kwanza, yuko shirikisho. Utabiri wako Miraji?
Mechi ngumu, mechi ngumu, ila tukipambana tunaweza tukapata suluhu au matokeo, ila maana yake nazungumzia kushinda. Ila mchezo mgumu sana, na mchezo kwetu sisi ndio mgumu Kuliko wao.
kuliko wao.
Yaani kwetu sisi ndio mgumu sana.
Na wale jamaa wanakimbia.
Ukiacha kukimbia tu Chagamba, ukiacha kukimbia wale jamaa wanajua kabisa wanacheza na timu ya aina gani.
Wana pasi za spidi. Wanaonana.
Kwa hiyo wanataka kutumia one chance one goal, na sisi tunataka tutumie one chance one goal, ila kwetu sisi mchezo mgumu sana Chagamba.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena panapo majaliwa kesho tuzungumzie mchezo wa leo. Shukrani sana.